Nawasiliana na mke wangu kuliko mtu mwingine yeyote.
Mm.
Yaani kwenye hii simu sehemu nyingi ukifungua mtu ambaye nimeongea naye zaidi ni mke wangu, na ni kila siku.
Mm. Mm.
Lakini kwenye yale mambo ya muhimu kumbebisha, yani sijui, na uzuri pia na yeye sio mtu wa hivyo nafikiri.
Ila usha kumpigia simu hata siku moja ukamwambia mke wangu nakupenda sana? Eh?
Hapana, kwa sababu yeye atakuja mtamuuliza.
Au anaweza akafyonza kwanza akakata na simu.
Sikumbuki. Sikumbuki. Ila yeye mwenyewe anajua kwa nampenda.
Eh.
Mwenyewe anajua.
Basi ambao umekaza sana.
Yaani sasa sinazungumza ukweli. Nilizungumza pale awali nilipokuwa nimeweka nia, kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuweka mipaka. Sikuwa naye karibu tena tena. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa nawasiliana na mke wangu kuliko mtu mwingine yeyote.
Mm.
Yaani kwenye hii simu sehemu nyingi ukifungua mtu ambaye nimeongea naye zaidi ni mke wangu,
Sikia ushuhuda wa wimbo huu.
Mm.
na ni kila siku.
Mm.
Lakini kwenye yale mambo ya muhimu kumbebisha, yani sijui, na uzuri pia na yeye sio mtu wa hivyo nafikiri.
Ila usha kumpigia simu hata siku moja ukamwambia mke wangu nakupenda sana?
Nilimwona kifanya ibada,
Eh?
nilimwona akimcha Mungu,
Hapana, kwa sababu yeye atakuja mtamuuliza.
Au
Sikumbuki.
nilimwona ya sana,
anaweza akafyonza kwanza akakata na simu.
Ila yeye mwenyewe anajua kwa nampenda.
Eh.
Mwenyewe anajua.
nilimwona
Yaani
Basi ambao umekaza sana.
akitumaini.
sasa sinazungumza ukweli.
Kabla ya hapo alipanga mipango,
Nilizungumza pale awali nilipokuwa nimeweka nia, kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuweka mipaka.
akaweka tumaini mbele,
Sikuwa naye karibu tena tena. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa
akamuhesabu Mungu.